Turu. Yesu nishike, Yesu nishike. Kweli nakosa. Hizi ndo zile wanasemanga ukipata mtu anaongea kwa ndoto, unawacha anaongea. Nikimuita nimushitue anaweza pakia hapo. Nano kano ni matemo sina baye. Hii ni matemo gani? Ama niombe tu.
Ala, ala, unanivuta? Unanishika mimi tai? Hey, onako huyu. Mimi nitakupiga. Nitakupiga vile mamangu alipiganga babangu na sufuria ya ugali. Mpaka kanywele kakatoka kwa kichwa. Cheza na mimi, eh. Wewe, Mako huyu, mako huyu. Eh, wewe.
Hii ni ndoto kweli ama huyu mtoto ananichezea akili? Hii ni ndoto kweli ama huyu mtoto ananichezea akili? Mimi nitamuitako nione ni nini nafanyikanga. Si mimi nitamuita. Sasa hii ni mambo gani huyu mtoto anaongea hata kama ni ndoto? Mara ati nilichapa papa yake na sufuria ukali. Kwani huyu mtoto hizo vitu za kitambo bado anafikiria? Na sasa anaongea na nani kwa ndoto bane? Hii ni majaribu. Mimi tisi either nimushitue nione kitu inafanyikanga ama nianze tu kukemea. Sasa which is which, nitafanya gani? Ei.
Ai. Wewe nani guy? Alafu ule, ona ule vile anakaa. Ona vile ule vile amekonda miguu kama sigara. Nilisikianga mamangu akitusi mtu mwingine kwa barabara kama amemumwagia matope na baiskeli. Ati amekonda miguu kama sigara. Sasa ona, ona, ona za Manu. Ona za Manu vile zimekonda, alafu zinakaa rungu ya Masai.
Ai, hapana. Hii sasa nimekataa. Hii sasa nimekataa, hii sio kuota. Hii sio ndoto, ni kama huyu mtoto ananipima akili. Ni kama huyu mtoto ananipima akili. Nano kholesi, mimi nifanye nini jamani? Hizi vitu zote zenye huyu mtoto anaongea hapa inataka kukwako ati ni ndoto. Naona vile amefunga macho na mguu moja ameweka juu ya nini? Sasa huyu mtoto ameweka mguu wapi kweli? Nano uno mukhole ndie? Nikimuita atabakiamo ama? Mimi sasa penye imefika nataka niombe nikemee hiyo pepo. Kama ni zile pepo zinakuchanga ndani ya ndoto, eh? Wale watu walikufa kama wachailala kwa mattress mupya, hawachaijifunika kuduvet, ndo wanakujia ndani ya watoto, wanaleta, wanaota vitu zenye hata hazistahili. Ninakemea katika jina la Yesu, eh? Kama ni wale watu wenye wanasunguka, wachawi wanasunguka kwa mavibanda zao, wanaleta ndoto chafu kwa watoto kukosa usingizi, wanataka niamuke nimushitue, ndo apaki hapo. Ninavunja hizo roho za wachawi hao na waganga katika jina la Yesu. Mungu mtulize bani. Mtulize, sitaki mtoto wangu nimushitue. Nesa assume na pengine ni hiyo kitu wanasemangu ukimushitua anapaki hapo. Hii roho ya uongo, roho za wale watu wanasema jaribu uone, ninakataa. Roho za ule mtu anasema tusiamuke umushitue tuone, ninakataa katika jina la Yesu.
Hey.
Turufosa. Turu. Turufosa.
Mama, ita pasta.
Obola mbu si? Unasema nini?
Su ita pasta. Ita pasta, mama.
Sayi usiku ya manane niite pasita? Niite pasita sayi usiku wa manane, Turufosa, akili yako mzuri? Kwani ni nini mbaya? Ukoko sawa?
Mama, mimi si kitu ilikuwa inaninyonga hapa, hapa.
Shindwe pepo, matimoni, misukumo kya bachawi, baganga, bale basukumanga vafu khubana, bale basukumanga maloro mabi khubana, shirwe mulira lya Yesu Kristo. Pepo zile zinasunguka usiku na mchana za kukaba koo, hazitaki mtoto ameze mate. Ninakataa, ninavunja riswa.
Mama, ita pasta. Mama, ita pasta.
Kwani Turufosa mimi uniamini kwa maombi? Hii maombi natwanga hapa inaenda bure? Hii maombi natwanga hapa kwani inaenda bure? Sasa huyu mtoto usiku saa hii ya manane, nitaanzia wapi kutafuta pasta bani? Nitatafutia wapi pasta yawa? Hii ni majaribu gani sasa? Hata simu yenyewe nimeweka wapi?
Hii sasa nitaanzia wapi usiku ya manane upikie bwana ya mtu kwa nyumba? Eh? Pipi yake atafikiria yako nini sasa?
Nataka pasta. Ita pasta mama.
Hello.
Hello.
Hello pastor. Yesu asifiwe. Mimi hapa kwa nyumba nimepata majaribu saa hii, hata sina mingi ya kuongea. Nimepata majaribu, mtoto anaamuka ndani ya ndoto, anaongelesha watu wenye sijui walikanyagwa na mabaisikeli, watu waliumwa na mapanya. Sasa pastor, mimi nitafanya nini? Saa hii tu vile nakupigia simu, hata ndo amekasana ati ita pastor. Sasa saa hii saa 9 ya usiku. Nakwambiako tu ameanza saa hii tu tukilala saa hii usiku. Ati ukuje ulale huku siku 2. Ukuje ulale huku siku 2 ukimweka kwa maombi.
Mama, si umulete tu.
Nilete nani? Wewe kama hiyo ndoto yako isikii maombi, sasa nitatoa hizo mapepo na makofi. Nitatoa hizo mapepo zako na makofi na maviboko sahi. Ati mulete tu. Mimi nilete pastor alale kwa nyumba yangu siku 2? Kwani hiyo ni maombi ya aina gani? Wacha tukutanie basi kwa kanisa. Lakini kwa nyumba yangu it is a no go zone for any man. Kumpafu. Amuka, piga makoti nikutwangie maombi. Onako huyu mtoto.